Karibu katika Shule ya Wokovu, sura ya kwanza, For Christ Network, School of Salvation, Chapter 1, Part 2. Shule ya Wokovu, For Christ Network, sehemu ya pili. Bado tunazungumza juu ya siri kuu ya utakatifu. Siri kuu ya utakatifu tulivyosema ni kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa cha kila kitu, haswa katika kanisa na katika Biblia. Tunapoongea kuhusu Yesu Kristo, inapaswa nikisema kwamba mimi ni Mkristo, inamaanisha Yesu Kristo ndiye msimamizi wa kila kitu katika maisha yangu, sio mwanadamu tena. Maana ingekuwa kwamba mwanadamu ndiye anayepaswa kunisimamia, basi Yesu hangekuja. Yesu Kristo alivyokuja na akatutuma kwamba tuwe sasa tunamsikiliza Roho Mtakatifu, ya kwamba tusiwe tena tunasikiliza wanadamu. Hebu tusome katika Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16, Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri kuu. Sasa siri kuu ni Mungu katika mwili wa mwanadamu, Yesu katika mwili wa mwanadamu, na alizaliwa kutoka katika mwanamke kwa jina Maria, na yeye alikuzwa na akawekwa katika nafasi ya kukuzwa na Mungu, alikuzwa na Mungu. Na kwa hiyo akaja kama mwanakondoo wa Mungu, alikuja kama mwanakondoo wa Mungu. Sasa mwanakondoo wa Mungu kazi yake ilikuwa ni ipi? Kazi ya mwanakondoo wa Mungu ilikuwa ni kuibeba dhambi ya ulimwengu, kubeba dhambi ya dunia. Tunasikia katika Biblia Yohana Mbatizaji anamtanguliza au anamtambulisha kwa watu kama mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye siri kuu, lakini siri hii ipo vipi? Timotheo wa kwanza 3:16, Biblia inatuambia kwamba alikuja katika mwili wa mwanadamu. Huyo ni Mungu katika mwili wa mwanadamu. Sasa kurudi kwake tena ni tofauti, anarudi katika nafasi ya tofauti. Alikuja kama mwanakondoo wa Mungu azibebaye dhambi za dunia. Kwa sasa kurudi kwake anarudi kama mfalme kutoka katika kabila la Yuda, yaani simba wa Yuda. Anarudi katika namna tofauti. Alikuja kama mwanakondoo wa Mungu, ndio maana alinyenyekea hadi kifo cha msalabani, hakunena chochote. Lakini kurudi kwake, Biblia inatuambia kwamba anarudi kama mfalme, tena simba wa kabila la Yuda. Tunafaa tuelewe anayerudi. Na hiyo ndiyo siri hata ambayo imejificha katika makanisa. Watu hawahubiri kuhusu aliyekuja kama mwanakondoo na anayerudi kama simba wa kabila la Yuda. Anarudi kama simba wa kabila la Yuda kufanya kazi gani? Biblia inatuambia kwamba anarudi kuleta hukumu juu ya ulimwengu. Analeta hukumu juu ya wale ambao hawajamjua, hawajamtambua. Kwa hivyo kazi yetu wachungaji ni kuhakikisha kwamba asiyemjua Yesu Kristo anaambiwa habari ya Yesu Kristo. Ni afadhali tuwaambie wenyewe wakatae kuliko tuwaache atakaporudi Kristo awahukumu. Na akija kuwahukumu, Biblia inatuambia kwamba damu yao itakuwa katika mikono yetu. Kwa hivyo lengo letu na kazi yetu ni kwenda kuwahubiria wale ambao hawajasikia kuhusu Yesu Kristo, wamjue Yesu Kristo kuanzia leo na waanze kumtii, kwa sababu wanahitaji kumjua Yesu, wanahitaji kumtambua Yesu Kristo, wanahitaji kutembea katika uwepo wa Mungu. Kazi yetu watumishi ni kwenda kuwahubiria wale ambao wamepotea katika dunia, kuwaambia habari njema ya Yesu Kristo, Yesu anayerudi, aliyekuja kama mwanakondoo, kuzibeba dhambi za dunia, lakini anarudi kama simba wa kabila la Yuda. Kazi yake kuja sasa, hakuji kuokoa tena. Alikuja mara ya kwanza na lengo lake kuu lilikuwa ni kumwokoa yule aliyepotea. Kurudi kwake sasa, harudi kumwokoa, harudi kuokoa, anakuja kuhukumu. Anakuja kama mhukumu wa walio haki na wasio haki. Ni walio haki tu ambao watapata nafasi ya kumlaki mawinguni atakaporudi, lakini wasio haki watahukumiwa na watapewa adhabu ya milele. Kwa hivyo chaguo ni lipo katika mikono yetu watumishi. Injili tunayohubiri tuhakikishe kwamba ni ya kuwatoa watu katika njia ya upotefu warudi katika njia ya haki na utakatifu. Hayo ndiyo mahubiri ambayo Biblia inatuhitaji tuhubirie watu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa 10 laini ya 40 hadi 42. Biblia inasema hivi: akatuakiza, wacha tuanzia laini ya 40. Ni Matendo ya Mitume 10 laini ya 40 mpaka 42. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Alidhihirika kwetu baada ya kifo chake, baada ya kumaliza kazi aliyotumwa kufanya. Maana alitumwa kumwokoa mwanadamu. Alikuwa ametoa sadaka kamili, sadaka ya uhai wake, sadaka ya damu yake kwa ajili ya kuoshwa kwa dhambi zetu. Kwa hivyo katika sura zinazokuja utajifunza kwamba ni kwa nini huenda hatutahitaji sadaka nyingine, kwa sababu sadaka aliyoitoa ni kamili. Kwa hivyo tutajifunza katika sura zinazokuja. Lakini hapa tunaambiwa kwamba alidhihirishwa baada ya Yesu kumaliza kazi aliyotumwa na Mungu kuifanya hapa duniani. Alidhihirishwa baada ya kifo chake, akadhihirishwa kwetu. Na 41 Biblia inasema, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Kwa hivyo Yesu alidhihirishwa kwa wanafunzi wake ili isije ikasemekana kwamba tunayemhubiri kuhusu, tunayeongea kuhusu ambaye ni siri kuu Yesu Kristo, ili isije mtu akasema kwamba hakufufuka. Yesu Kristo alifufuka, yu hai, na Biblia inatuambia kwamba ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kuna miungu mingine na kuna mabwana wengine ambao watu na dini tofauti tofauti wanaabudu, lakini hawajui walipo, hawaelewi walipo wale wakuu wao. Sisi mkuu wetu Yesu Kristo tunaelewa alipo, maana alidhihirika baada ya kufa na kufufuka. Alidhihirika kwa baadhi ya wanafunzi walioweka rekodi katika Biblia. Kwa hivyo sisi ni kufuata kila ambacho tunaambiwa katika Biblia, ni kuamini. Na ninaamini ya kwamba alivyofufuliwa hawa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu walimuona, maana haingerekodiwa hapa kama hawangemuona au hawakuwa wamemuona. Walimuona, walikula naye, wakanywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Sasa injili aliyotuagiza twende tuihubiri ni injili ya namna gani? Katika laini ya 42 Biblia inasema ametuagiza au akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu. Huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Yesu Kristo. Sasa alichotuagiza tuhubiri, angalia iwapo kanisa unaloshiriki ndani, huduma unayofanya nayo, injili wanayohubiri ni hii ambaye alituagiza tuhubiri. Alituagiza na sisi tuhubiri ya kwamba na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Hiyo ndiyo injili aliyotupea tuhubirie watu, sio injili nyingine na zile injili tunazosikia kule nje, hata katika television na kwa redio. Injili ambaye alituagiza tuhubiri ni kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Kwa hivyo tunachohitaji kufanya ni kipi? Ni kuacha dhambi, maana dhambi itatufanya au itasababisha sisi tuhukumiwe kifo.
Maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama yake ni uzima wa milele. Tunapaswa kuelewa ni kipi ambacho tunafaa kuhubiri haswa kwa wakati huu ambao tunaishi. Biblia inatuambia kwamba ujumbe tunaopaswa kuhubiri ni ujumbe wa toba na watu kuanza kutembea katika utakatifu, maana anayekuja ni mtakatifu, anayekuja kuhukumu ni mtakatifu, hakutenda dhambi, na anatuhitaji sisi tuwe watakatifu ndiposa tupate nafasi ya kumlaki mawinguni.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu
Yule ambaye tunamuona yule mtoto akiwa amelelewa katika zizi la ng'ombe, aliyezaliwa katika hori la ng'ombe, ndiye mwanakondoo, yule mwanakondoo wa Mungu. Yohana alimtambulisha kwetu kama mwanakondoo wa Mungu anayepepa dhambi za dunia. Ninaporudia lakini tunachotaka kuelewa sasa hivi ni mimi simtambulishi sasa hivi kama mwanakondoo wa Mungu. Maana Yohana alisema hivyo, na pindi tu aliposema hivyo unabii ukatimia, akaonekana Yesu akaja. Sasa hivi ninataka nikutolee neno moja, nikutambulishe kwa simba wa kabila la Yuda anayerudi kuhukumu dunia. Maana tumeambiwa hapa katika Biblia ya kwamba yeye ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Sasa ninakutambulisha kwa yule ambaye anakuja kama mhukumu, anayekuja kuhukumu kila mtu kutokana na kila chochote ambacho alikifanya akiwa katika mwili. Je, unatenda mema ukiwa katika mwili au unatenda mabaya? Anakuja Yesu Kristo kuhukumu, na hukumu yake Biblia inatuambia kwamba ni ya haki, wala hataangalia kwamba wewe una mali au uko kiasi fulani au una cheo fulani kanisani, wewe ni mwanzilishi au nani, hataangalia hicho. Kama wewe ni mtenda dhambi utaelekea tu motoni, na kama wewe unatenda haki na utakatifu utaenda katika nafasi aliyotuandalia Yesu Kristo, mimi, wewe pamoja na wale watakatifu wengine. Kwa hivyo tunafaa tuelewe ya kwamba sasa hivi hatumtambulishi kama anayekuja, anayerudi kuokoa, anarudi kuhukumu. Sasa kazi ambayo tunapaswa kufanya saa hii ni kuwakumbusha watu ya kwamba Yesu Kristo aliyekuja kuokoa sasa hivi muda sio mrefu anarudi kama mhukumu wa walio haki, walio hai na walio wafu. Tunafaa tuwaambie watu ukweli huo, watu wajue vile watajiandaa kumlaki, iwapo ni kumlaki kwa shangwe au watamlaki kwa machozi. Uamuzi sasa hivi upo katika mikono ya watu wenyewe kumlaki atakaporudi Yesu Kristo. So tunafaa tuelewe ya kwamba na sisi ametuagiza, hajatuagiza tuketi, hajatuagiza tufanye michezo na sarakazi katika kanisa. Ametuagiza tuwahubirie watu ya kwamba na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Sasa yeye anakuja na utukufu wote, anarudi na utukufu wote pamoja na sisi watakatifu. Je, anakuja kufanya nini? Na sisi ambao ni watakatifu tutakaye kuja pamoja naye tunakuja kufanya nini? Anakuja kuwahukumu wote ambao hawakuwa waaminifu katika matendo yao, wote ambao maisha yao wameyaweka katika dhambi. Anakuja kuwahukumu. Je, watakatifu kazi yao itakuwa ni ipi? Tutahukumu pamoja na Yesu Kristo. Sisi tutahukumu, hatutahukumiwa. Warumi 8:1 Biblia inatuambia kwamba sisi hakuna hukumu ya adhabu juu yetu sisi tulio ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tutapewa uzima wa milele, tutapewa taji kwa kulinda wokovu wetu. Lakini wale tu ambao hawajalinda taji, hawajalinda ile thawabu, zawadi ambayo Yesu Kristo aliweka ndani mwetu, hawajailinda na kuitunza, hao watahukumiwa, wataenda katika moto wa milele. Biblia inatuambia hivyo. Kwa hivyo sisi tunahitaji kuwa tayari kama kanisa. Nilivyowaambia katika nafasi ya kwanza au sehemu ya kwanza ni kwamba kanisa sio lile jengo ambalo unaenda ndani. Ministry sio huduma, sio lile ile headquarter ambayo watu wanaweka. Nataka nikueleze ya kwamba kanisa ni mimi na wewe.
Hilo ndilo kanisa Yesu anakuja kunyakua. Ministry au huduma ni ile kazi ambayo unaitoa kwa ajili ya mwenzako, kama vile tulivyoagizwa hapa, twende tuwahubirie. Ukibeba hii Injili, habari njema ya Yesu Kristo, uende umtangazie mwenzako na ajue siku tunazoishi na ni nini ambacho anahitaji kufanya katika hizi siku za mwisho. Basi hiyo ndio inaitwa huduma. Hiyo ni ofisi ambayo Mungu aliweka ndani mwako ili uitumie kwa kuwasaidia na kwa manufaa ya wengine. Hiyo ndio inaitwa huduma. Lakini angalia vile dunia ilivyobadilisha. Angalia vile watu walivyobadilisha, wakaweka vitu vingine tu visivyo vya kiungu. Kwa hivyo sisi kazi yetu kama shule ya wokovu ni kuliamsha kanisa. Kanisa lisafishwe, liwe safi kutokana na udhaifu na unajisi wa dunia, ili atakapokuja Yesu Kristo kanisa liwe limeandaliwa vilivyo, kanisa liwe tayari, kanisa liwe tayari kumlaki Yesu Kristo mawinguni atakavyorudi. Hiyo ndiyo kazi ya shule ya wokovu au School of Salvation, is to awaken the church, is to awaken the church. It is all about salvation. Lengo letu sisi hatuhubiri kuhusu kitu chochote, hatuhubiri kuhusu mafuta, hatuhubiri kuhusu maji, hatuhubiri kuhusu kitu chochote. Tunahubiri tu kuhusu wokovu. Maana wokovu, Biblia inatuambia katika Waebrania 2:3 ya kwamba tutawezaje kukwepa hukumu inayokuja tusipojali wokovu mkuu wa namna hii. Sisi lengo letu ni kuhubiri tu kuhusu wokovu. Sasa huu wokovu hatuhubiri tu kwa ajili yako tu, ili wewe unapopata habari kama hii uende nao ukashiriki na mwenzako kule nje, ukaweza kushiriki na mwenzako, na mwingine akashiriki na mwingine, na mwingine akashiriki na mwingine. Hapo tutakuwa tunatimiza kila ambacho kiliandikwa katika Mathayo 24:14 ya kwamba injili hii itakapofika misho ya dunia, basi na mwisho wa kila kitu au mwisho wa mambo yote utafika. Kazi yetu watumishi wa Mungu ni kuhubiri kuhusu wokovu. Sisi hatuko hapa kuomba pesa yoyote, hatuombi chochote kutoka kwa wanadamu. Tunachokuomba na kukushauri ni pokea huu wokovu ambayo ni zawadi ya kipekee ambayo Yesu Kristo alituletea na ni ya bure. Hatulipishi chochote, haufai kulipa chochote kupokea wokovu. Unapopokea wokovu, upokee na Roho Mtakatifu atakayekusaidia kulinda hiyo amana. Utakapolinda hiyo amana, atakaporudi Yesu Kristo kuja kutunyakua, tutakuwa miongoni mwa wale ambao tutaenda kumlaki mawinguni. Sasa tumepewa huduma hiyo. Huduma ipi ambayo tumepewa kama watumishi? Tumepewa huduma ya reconciliation, huduma ya kuwakutanisha watu na Mungu. Sisi nilivyowaambia, kazi yetu kama watumishi ni kumchukua aliyepotea umlete kwa Yesu Kristo, sio kujileta kwako mwenyewe, sio kumleta katika ministry yako. Ni kumchukua huyu aliyepotea umtambulishe kwa Yesu Kristo, umwambie huyu ndiye Mwokozi aliyekuja akatufia msalabani kwa ajili ya makosa yetu. Sasa hivi tufanye kila ambacho ametuamuru tufanye katika maandiko. Na huyu mtu ataenda akae chini, aanze kusoma maandiko, aanze kufuata instructions au utaratibu wa Yesu Kristo, vile Yesu Kristo aliweka katika Biblia. Utaratibu wote wa Yesu Kristo upo katika maandiko, upo katika Biblia. Nataka nikushauri ya kwamba huu wokovu unapoupokea, injili kama hii unapoipokea, na mwingine hakikisha kwamba asikae katika dhambi, na yeye mshauri, na yeye mwambie ya kwamba hivi au hii ndiyo njia ya kuenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni moja, tunaielewa na imeandikwa katika Yohana 14:6. Yesu ambaye ni siri kuu ya utakatifu ndiye njia pekee ya kuenda kwa Baba. Hatuna njia nyingine. Hatuombi kupitia mtu yeyote. Hatufai tena kuomba kupitia mtu yeyote. Tunachostahili kuomba ni kupitia kwa Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia. Lakini wengi ambao wamepotea wataomba kupitia njia nyingine ambazo wengi au dini zingine wanazielewa. Njia nyingine wala sio kwa kupitia Yesu Kristo. Lakini tunafaa tuelewe ya kwamba njia pekee ya kufika kwa Baba ni kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa tunapounganishwa na Mungu, ni nini ambacho atafanya kwetu? Tunapounganishwa na Mungu, atakuwa baba kwetu. Tunaelewa kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini sasa tunapounganishwa naye, nimewaambia watumishi wa Mungu, kazi yetu sisi watumishi ni kuwatoa watu katika njia ya upotefu na kuwaleta katika njia ya kumtambua Yesu Kristo. Wakishamjua Yesu Kristo, watakuwa wamemjua Mungu. Wakishatambua hilo, Mungu atakuwa baba. Mungu atakuwa baba kwetu iwapo tutaacha dhambi na tuanze kutembea katika njia za Mungu. Atakuwa baba kwetu, nasi tutakuwa wana. Nikishafanyiwa au nikishafanyika mwana, ni nini ambacho Bwana atanifanyia kama mwanawe? Atanipa Roho wa ahadi. Roho yule wa ahadi. Huyu Roho atanitia muhuri. Sasa muhuri wa kuitwa mwana wa Mungu. Unatiwa muhuri. Pindi tunapopokea Roho Mtakatifu, kinachofuata ni kutiwa muhuri. Muhuri wa nini? Muhuri wa kuitwa mwana. Sasa hakutakuwa na kazi nyingi ya kwamba Yesu akija tena aanze kutembea akitafuta. Hapana, ukiwa tu na muhuri utapata nafasi ya kwenda kumlaki mwanawe ambaye ni ndugu yetu wa kwanza katika ndugu wengi. Sisi pia ni ndugu wake Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, tunafaa tuelewe, tunafaa tuhakikishe kwamba we practice his presence daily. Yaani tufanyie kazi uwepo wake kila siku. Kila siku. Isiwe kwamba Jumapili ndio siku ya kwenda kukutana na Mungu. Kila siku ni siku ya Mungu. Kila siku ni siku ya Bwana. Service au ibada iwe katika moyo na ni kila saa, kila dakika uko kwenye uwepo wa Mungu. Upo kazini unafanya kazi, hakikisha kwamba uko kwenye ibada. Kuna wengi ambao wanafanya kazi ndio, lakini wanawaibia wakubwa wao. Na inafika Jumapili anasema kwamba nitatubu Jumapili, waja nifanye hili, nitatubu Jumapili. Nikwambie kitu, ni kwamba ibada ni kila saa, kila dakika. Ili chochote ambacho unakifanya uhakikishe kwamba kinampendeza Mungu, sio kumpendeza mwanadamu. Iwe ni usiku, hakikisha kwamba chochote unachokifanya kinampendeza Mungu. Iwe ni mchana, hakikisha kwamba unachokifanya kinampendeza Mungu. Swali ni, askofu unayeenda kwenye lodging usiku au mchana, je, linampendeza Mungu? Mshirika, wewe unayetembea katika njia za dhambi, je, linampendeza Mungu? Hayo ambayo nimeyataja hayampendezi Mungu. Kinachompendeza Mungu ni ibada. Kila wakati, kila saa upo kwenye uwepo wa Mungu. Unaimba nyimbo zinazomfurahisha Mungu na kushiriki neno la Mungu kila wakati. Kila unapoketi ni neno la Mungu. Chochote unachokifanya ni kutafakari tu juu ya wema wa Mungu na ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Hiyo ndicho au hicho ndicho Mungu anahitaji kutoka kwetu. Sio kujificha, kujifanya umejificha kwake, unafanya kitu fulani na mbio mbio kwamba Jumapili nitatubu. Hapana. Kila siku, kila saa tuwe kwenye uwepo wa Mungu. Uwe kazini, uwe kwenye safari, uwe unafanya nini, uwe unatembea wapi, hakikisha kwamba lolote unalolifanya linampendeza Mungu. Hiyo ndio inamaanisha kwamba Yesu yuko ndani mwetu na sio sisi tena tunaoishi, bali ni Kristo anayekaa ndani mwetu. Na chochote ambacho Yesu Kristo alikifanya, hakuna sehemu ambayo unapata kwamba Yesu alienda akatenda kitu fulani akarudi kwa Baba akatubu. Hapana. Biblia inatuambia kwamba popote alikoenda alitenda mema. Sasa sisi popote tunapoenda, chochote tunachokifanya tuhakikishe kwamba kinampendeza na kumfurahisha Mungu. Hata hatupaswi kufurahisha wanadamu. Chochote ambacho tunapaswa kufanya ni kumfurahisha Mungu kila wakati. Ni Mungu tu ambaye hawezi akachoka nasi. Wanadamu wanaweza fika mahali wakachoka na sisi, lakini Mungu hawezi akachoka na sisi. Bora tu uishi kwa kumpendeza na kumfurahisha, kutembea katika njia za haki, njia za utakatifu, pasipo kuruhusu dhambi iingie katika maisha yetu. Na dhambi inapokukuta kwa bahati mbaya, uwe haraka sana kutubu, kwenda kwenye makoti kumlilia Mungu ya kwamba Mungu, hili limenipata, naomba unisamehe na sitarudia. Na uweke hiyo ahadi, usirudie chochote ambacho kimekupata wakati fulani kwa bahati mbaya. Katika Timotheo tunasoma kwamba Roho Mtakatifu yule tumepewa is like a down payment, yani ni malipo ya chini ya kuonyesha kwamba atakaporudi Yesu Kristo tutabadilishwa, tutageuzwa, tutapata mili mipya, tutapata mili ya utukufu, mili iliyotukuka atakaporudi Yesu Kristo. Yani huyu Roho ni yale malipo, down payment, tuseme kwamba ni malipo ya kwanza, deposit, au tutumie neno rubuni. Unapewa kama rubuni ya kukuonyesha kwamba hiki kitu sasa ni cha kwangu. Sasa Mungu anatupea Roho Mtakatifu kutuonyesha kwamba sasa ametuchukua, ametununua, ametuchukua. Lakini atakaporudi Yesu Kristo ndiye atamalizia sasa hiyo process ya kutufanya au kukeuza mili yetu irudi katika namna ya kuwa mili ya utukufu. Na Biblia inatuambia katika Wathesalonike ya kwamba sasa huu mwili wa kuharibika utafaa kutokuharibika. Huu mwili wa kuharibika utafaa kutokuharibika. Huu mwili wa kufa utafaa kutokufa. Itafanyika vipi? Bora tu sasa hivi ukubali wokovu, ukubali Yesu Kristo. Ukisha kubali Yesu Kristo, anatupea that down payment ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukishapewa rubuni, Roho Mtakatifu anaketi ndani mwetu, anatusaidia jinsi ya kutunza wokovu. Ukienda kwenye dhambi, anakuambia hapa usiingie. Unakokwenda huku utatenda dhambi, usiende huko. Anakuzuia. Anakuwa dereva wa maisha yako. Mara nyingi tumejikuta katika nafasi ambayo wanadamu ndio wanatupeleka. Mwanadamu hawezi akawa perfect, hawezi akawa kamili kwa njia zote, lazima atakosea. Ndio unaona hata wanasaikolojia huko nje wanasema kwamba human is to error. Now, sasa chenye tunafaa tufanye ni tusiamini mwanadamu yeyote, awe askofu, awe nani, awe nani. Tuamini tu sauti ya Roho Mtakatifu, tusikilize sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo sauti ya kuaminika. Huyo ndiyo peke yake mtu wa kuaminika. Maana atakapokuambia right, atakwambia kitu ambacho ni sawa. Nenda pinda kuume, nenda hivi. Atakuwa anakuambia kitu ambacho ni cha umuhimu sana katika maisha yako. Lakini mwanadamu huenda awe na nia tofauti na nia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usisikilize sauti za wanadamu, sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Mathayo 17:5 Biblia inasema ya kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mathayo 17:5. Tusikilize Yesu Kristo. Sasa Biblia inatuambia katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza laini ya 14 ya kwamba sasa tulinde ile amana kupitia Roho Mtakatifu. Roho wa ahadi ndiye atakayetusaidia. Huyo ndiye sasa atakuwa dereva wa maisha yetu. Sasa juu yetu sio mtu mwingine. Chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu utaishi maisha kumpendeza Mungu. Chini ya uongozi wa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu, na kwambia hautapendeza mwanadamu. Kila mwanadamu atakuchukia. Kwa nini tunapendwa? Kila sehemu tunayokwenda na kila chochote tunachokifanya, wanadamu wanafurahia, wanacheka, wanakipenda. Kwa nini? Kwa sababu hatujasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Maana sauti ya Roho Mtakatifu ikija kwa wanadamu haswa is so irritating, inaumiza sana, ila inaponyesha. Mwisho atakaporudi Yesu Kristo utaenda mbinguni. Lakini sauti za wanadamu zingine ni za kufanya tu uchangamke, lakini mwisho wa siku utaenda motoni. Jifunze kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Hiyo ni sauti ya Yesu Kristo. Hiyo ni sauti kutoka juu mbinguni, sauti kutoka kwa Baba.
Ndio maana tunajifunza katika Biblia ya kwamba ametupea nafasi. Ametupea nafasi, maana yeye ndiye anayeelewa kila kitu. Ametupea nafasi ya kuchagua. Bwana anajua vizuri ya kwamba, anajua vizuri sana. Anajua vile tulivyo na vile tunavyoishi. Lakini ametupea nafasi ya kwamba sisi wenyewe tuchague. Lakini ombi langu ni kwako ni kwamba chagua wokovu. Usichague uongo wa dunia hii. Usichague kusikiliza wanadamu. Chagua kuanza kumsikiliza Mungu. Tunasikilizaje sauti ya Mungu? Pokea wokovu, upokee Roho Mtakatifu. Roho ataanza kunena nawe. Utaanza kujifunza haya maandiko. Na maandiko yatakaposhuka ndani mwako yakae yatulie. Roho akae akalinde hii amana. Utaona kwamba Mungu sasa anaanza kuzungumza nawe kwamba mwanangu, fanya hivi, fanya hili, fanya lile. Kila wakati lazima kuna kile kitu ambacho kinashika akili yako. Na kila mara mtu huwa anakuwa mtiifu kwa kitu ambacho kimeshika akili yake. Kila mara huenda uwe umeshikwa akili na pesa, kiburi, au wengine katika dunia au ulimwengu wa sasa wameshikwa akili na hili pepo ambalo tunaliita mpira au soka. Mara nyingi mtu anaweza akaacha kusikiliza sauti ya Mungu, lakini akaenda kusikiliza sauti ya soka. Mara nyingi tunakosa kufuatilia, hata tunakosa kufanya research juu ya maneno ya Mungu, lakini tunafanya research juu ya nani amenunuliwa kwa timu gani saa ngapi, lakini tumeacha kufanya research kwa mambo ya Mungu. Angalia vile dunia sasa, soka au football ilivyochukua nafasi kubwa katika maisha ya wanadamu. Hilo ni pepo, na tunafaa tulishinde. Akili zetu zinafaa zitii Yesu Kristo, sisikilize Yesu Kristo. Chochote tunachowaza kiwe juu ya Yesu Kristo, lolote ambalo tunafanya liwe juu ya Yesu Kristo, sio tena juu ya vitu vya dunia hii. Hilo ni moja kati ya mapepo ambayo yanasumbua watu wengi katika dunia, na sio rahisi kukombolewa. Utapata wachungaji, wainjilisti, manabii, na wao pia wamechukuliwa na hili pepo ambalo linaitwa soka au football au mpira wa kandanda. Nataka nikushauri kitu, mtumishi wa Mungu. Pepo halifai kuwa kitu cha kwanza katika maisha yako. Yesu Kristo ndiye anapaswa kuwa kitu cha kwanza katika maisha yako. Football au mpira wa kandanda usiwe ni kitu cha kwanza katika maisha yako. Yesu Kristo anapaswa kuwa kitu cha kwanza katika maisha yako. Pesa isiwe ni kitu cha kwanza katika maisha yako. Na wengi au huduma nyingi zimesimama kwa hilo. Wameweka mbele pesa, wameweka nyuma Yesu Kristo. Pesa isiwe ndicho kitu cha kwanza katika huduma yako. Kitu cha kwanza anapaswa awe Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyetuagiza tuhubiri na kushuhudia ya kwamba yeye ndiye aliyeamriwa na Mungu kuwa mhukumu wa walio hai na walio wafu. Pesa, mali, cheo, mpira na vitu vya dunia hii havipaswi kuwa vitu vya kwanza katika maisha yetu. Cha kwanza kinafaa kiwe Yesu Kristo. Siwezi mimi nikamchukua Yesu Kristo nikamweka nyuma, nikaweka vitu vyangu mbele. Nitaumbuka, nitapatwa na matatizo. Na nikipatwa na matatizo nitamlilia nani? Kitu ambacho nafaa nikipe nafasi ya kwanza na kipaumbele ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambayo ni siri kuu iliyojificha katika makanisa mengi na katika huduma nyingi. Tunafaa Roho wa Mungu atawale na kutuongoza katika mioyo zetu, kisiwe kitu kingine, isiwe mapepo. Watu wengine tunaweza fikiria kwamba mpira wa kandanda na vitu vingine vya dunia hii, pesa, vyeo, tukafikiri ya kwamba ni kitu cha kiungu, kumbe sio cha kiungu kabisa. Kitu kilicho cha kiungu ni kuchukua nafasi ya kwanza upee Yesu Kristo, uanze kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, uanze kusikiliza sauti ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Hapo ndipo utakuwa umechakua Siri kuu ya utakatifu utakuwa umeielewa na utaanza kutembea katika njia za Mungu, njia za utakatifu, njia za haki. Tunataka huu ujumbe au hii injili ya nuru ikaweze kutembea kila sehemu. Na iwapo huu ujumbe umeweza kuumiza, unaumiza vitu ambavyo unavifanya, unaumia kwa sababu tumetaja vitu ambavyo unavifanya. Mimi sikushauri ya kwamba unichukie. Ninachokushauri ni kwamba uende kwenye makoti na utubu. Maana chochote unachokifanya, kuchukua Yesu umweke nyuma na uweke pesa mbele. Unaenda kwenye television, unaweka paybill number inapita, unaanza kuomba pesa badala ya kuhubiri kuhusu Yesu Kristo. Unaanza kuuza mafuta na maji na vitambaa baada ya kuweka Yesu Kristo katika nafasi ya kwanza. Uambie watu kuhusu Yesu Kristo, uzuri anaofanya. Badala uweke Yesu Kristo katika nafasi ya kwanza, umeweka vitu kama vitambaa, mafuta, maji na vitu kama hivyo. Nataka nikushauri ya kwamba uende kwenye makoti utubu na uanze kuwatangazia watu ya kwamba yeye aliyekuja kama mwanakondoo kutuokoa sasa anarudi kama mfalme, tena simba wa kabila la Yuda. Anakuja kuhukumu. Harudi tena kuokoa, anakuja kuhukumu. Na atahukumu kila mmoja wetu kwa chochote ambacho alikifanya. Kwa hivyo siri kuu ya utakatifu ni kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndani mwetu, aliyezaliwa akaja katika mwili wa mwanadamu, akafa na akafufuka, yuko mbinguni. Sasa hivi anatuongoza kutumia Roho Mtakatifu. Na unavyoelewa, Roho anahitaji mwili wa kutumia. Na ndio maana unaona Paulo katika Warumi 12:1 anasema tutoe miili yetu kama dhabihu. Roho anahitaji mwili wa kutumia. Anatuhitaji, anahitaji miili zetu akazitumia katika kutangaza Injili ambayo Yesu Kristo alituagiza. Alituagiza twende tuwahubirie watu. Atakayetuongoza tu twende tuwahubirie watu Injili ya kweli, Injili sio ya mafuta ya kuuza vifagio na mambo mengine, ni Roho Mtakatifu, sio waanzilishi wa huduma. Wengine ni waanzilishi wa huduma, lakini wanavyovifanya hata havitoki kwa Mungu kabisa. Sasa ni Roho Mtakatifu tu atakayetushauri na kutuelekeza. Yeye ndiye mwalimu anayeelewa mambo yote katika Biblia. Tukianza kusikiliza Roho Mtakatifu wa Mungu, atatusaidia zaidi kujua Biblia. Lakini ukisikiliza wanadamu, wataanza kukupa mbinu na njia za kuweza kuwaibia watu. Hawezi wakakushauri kitu chochote cha kiungu. Anza kusikiliza Roho Mtakatifu, ndiyo siri kuu ya utakatifu. Sasa huyu ambaye tulimuona kama mwana katika hori la ng'ombe anarudi kama mhukumu. Yule ambaye alikuja kwa kunyenyekea akateswa, akapigwa msalabani, anarudi kuhukumu dunia. Je, atakupata ukiwa kwenye haki? Atakupata ukiwa kwenye njia za Mungu? Au atakupata ukiwa umepotea, upo kwenye dhambi? Jiulize wewe mwenyewe. Na hatuwezi tukaongea kuhusu siri kuu ya utakatifu tusipoongea kuhusu siri ya uovu. Siri ya uovu ni ipi? Ni shetani katika mwili wa mwanadamu. Na haya yanakuja kutokea muda sio mrefu. Tumeanza kuona dalili katika dunia. Siri ya uovu ni shetani katika mwili wa mwanadamu akija akijaribu mambo yanayofanana na Mungu. Unajua shetani huwa anajaribu sana kitu kilicho chake kiwe kinakaribiana na cha Mungu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kupambanua, utafikiri ya kwamba hili ni la Mungu, kumbe ni la shetani. Ndio story na mambo ambayo tunayasikia katika dunia ya leo. Wengi wanakuja katika jina la Bwana, lakini ndani kwa ndani ni mbweha. Ni mbweha tena wakali sana.
Sasa hii ni siri ya uovu, mtu kuja katika mfano wa Bwana Yesu Kristo, lakini kiukweli ni kwamba sio yeye. Tutajuaje? Cha kwanza kabisa, kuna yule ambaye anajiinua na kujiweka katika nafasi ili aabudiwe yeye. Hiyo ni siri ya uovu, na siri ya uovu imeenea katika dunia nzima. Mmoja anasema wacha nikaanzishe huduma, niwe mwanzilishi. Kumbuka Yesu Kristo ndiye mwanzilishi, na anapoanzisha anataka aabudiwe yeye. Usisimame ukasema chochote kuhusu Yesu Kristo, msifu tu yeye. Useme kama hangekuwa fulani mimi nisingekuwa hivi, kama hangekuwa fulani mimi nisingekuwa na maisha kama haya, kama hangekuwa fulani. Lakini wanatoa hili jina Yesu Kristo. Hawa tu ni watu ambao wamekuja, wameanza kulay stage, wameanza kutengeneza mambo kwa ajili ya yule ambaye atakuja katika mfano wa mnyama, na atamfufua yule nabii wa uongo aliyekufa na kuponya alama iliyo kwenye baji la uso wake. Ipo katika Ufunuo. Biblia inasema hivyo. Huyu ambaye atajiinua juu, ambaye anaitwa mpinga Kristo, atakayejiinua alafu na watu wote, hata atapoteza na watakatifu. Hii ndiyo siri ya uovu, shetani katika mwili wa mwanadamu. Na tumeona hao watu wengi sana, siwezi nikawatangaza hapa, lakini ni wengi sana na wamepoteza wengi kabisa. Ninachokushauri ni kwamba hakikisha ya kwamba unasikiliza Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Wacha kusikiliza wanadamu. Hawa ni manabii wa uongo. Siri kuu ya uovu ni wale watu ambao walitumwa, yaani shetani yuko ndani mwao. Walipata ndio, wanajua vizuri kwamba alichotutuma Yesu Kristo tuhubiri ni sehemu fulani, tuhubirie watu injili fulani. Lakini sasa anayefanya kazi ndani mwao, kwa sababu sio Roho Mtakatifu na sio Yesu, sasa waliikeuza hiyo injili. Tunakumbuka vizuri wakati Musa alipofariki akawekwa mlimani, ilimbidi Mungu akamwamuru malaika Mikaeli aende apigane na shetani kwa sababu ya mwili wa Musa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na mpango wa kuingia katika mwili wa Musa na awaelekeze wana wa Israeli katika nchi isiyo ya ahadi. Ndio maana malaika Mikaeli akaenda akapigana na shetani akamshinda shetani. Sasa alipomshinda shetani, unaona ya kwamba kupitia watumishi ambao Mungu alikuwa amewaamuru, basi akawafikisha katika nchi ya ahadi. Sasa hawa manabii wa uongo na wale ambao miili yao inatumiwa na muovu shetani ni kuwapeleka wale waaminio na wengine ambao wasioamini kuwapeleka katika upotevu. Tunajifunza katika Biblia ya kwamba tunafaa kuelewa sauti ya Yesu Kristo. Maana anasema katika Biblia ya kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu na wanaiheshimu, wanaielewa vizuri sana, na sauti ya mwingine hawataisikiliza. Tunafaa tujifunze kusikiliza sauti ya Yesu Kristo, tuache kusikiliza sauti za wanadamu. Wanadamu watatudanganya mpaka lini? Hawasuluhishi hali zetu, hawezi wakatuombea tukapona. Na kama upo chini ya yule ambaye anajitangaza kwamba ni mtumishi wa Yesu Kristo au mfuasi wa Yesu Kristo au pastor au bishop, na hakuna siku ambayo umewahi kuona akiponya mtu, anakuelekeza hospitalini, huyo mtu hajatumwa na Yesu Kristo. Maana tunaambiwa katika Biblia ya kwamba ishara hizi zitawafuata wale waaminio, kwa jina la Yesu Kristo watawaponya wagonjwa, watawafufua wafu na mambo mengine ambayo Biblia inataja. Sasa hawa wengine wametokea wapi? Ni wale ambao tunaongelea hapa kuhusu siri kuu au siri ya uovu, shetani katika mwili wa mwanadamu. Na shetani akiingia mara nyingi katika mwili wa mwanadamu huwa anafanya kitu ambacho ni cha Mungu kionekane ni kana kwamba ni uongo, na kilicho chake kionekane kwamba ni ukweli. Sasa angalia hata alivyomfanyia Hawa katika Biblia, katika bustani ya Eden. Akamwambia Hawa ya kwamba ulivyoambiwa na Mungu ni uongo.
Hautakufa alivyosema Mungu. Unaona, shetani mara nyingi huchukua kitu kilicho cha Mungu au injili iliyo ya Mungu kuwa ya uongo na yake kuwa ni ya ukweli. Angalia dunia vile ilivyo sasa hivi. Manabii wa uongo ni wengi, wahubiri wa uongo ni wengi, walimu wa uongo ni wengi. Sasa hii hata yapo katika maandiko. Tunasoma katika Wathesalonike wa pili mlango wa pili kuanzia laini ya kwanza mpaka ya 4. Biblia inasema ya kwamba basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Laini ya 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, apostasy, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Maandiko yanasema ukengeufu umeshakuja. Apostasy has already come. Watu wengi wanadanganywa. Wanadanganywa. Je, kuna suluhisho katika vitambaa? Kuna suluhisho katika maji? Kuna suluhisho katika mafuta? Kuna suluhisho? Wengi ukifuatilia hawajapata suluhisho. Suluhisho lipo tu kwa siri kuu ya utakatifu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jifunze kusikiliza sauti ya Yesu Kristo. Ukengeufu umeshatokea tayari, kanisa limelala. Kwa nini kanisa limelala? Kwa sababu kanisani sasa hivi hakuna mtu anayetumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wote wanatumiwa na hisia, wengine wanatumiwa na pepo wabaya, wengine wanaongozwa na muovu shetani. Angalia vitu vinavyofanyika kanisani, angalia mambo yanayofanyika kanisani, biashara tupu, kuuza na kununua. Hakuna kitu kama injili ya Yesu Kristo. Hakuna kama kuwaongoza watu kwa toba. Kazi tu ni kusifia wale ambao wanatuuzia vitu, ni kusifia kwa wengine. Badala tutangaze kuhusu Yesu Kristo, ni kumsifia kuhusu Pastor so and so, kuja twende kwake atakusaidia. Nikwambie kitu, tangaza kuhusu Yesu Kristo, mwambie ukweli kuhusu Yesu Kristo, mpeleke kwa Yesu Kristo, wacha kupeleka mwenzako kwa watu. Wengi tunafanya hivyo. Wengi tunaambia wenzetu ya kwamba tukienda sijui Nairobi, tukienda sijui Kisumu, tukienda sijui Mombasa, sijui wapi na wapi, shida zetu tutasuluhishwa, zitasuluhishwa. Hapana, suluhisho lipo kwa Yesu Kristo. Sasa udanganyifu kwa nini upo makanisani? Kwa sababu kanisa limelala. Wanaosimamia wale wasimamizi hawajaruhusu mtu yeyote ajazwe Roho Mtakatifu wala kutumia vipawa vya Roho Mtakatifu. Wao tu ndio wenyewe. Ndio maana ukimsikiliza yeye hautawahi ona kwamba, unaona katika Biblia Paulo wanafanya na kina Apolo, wanafanya na kina Petro, sehemu nyingine kuujenga mwili wa Yesu Kristo, na vipawa ni mbalimbali kwa ajili ya kuujenga mwili wa Yesu Kristo, lakini hawa utaona tu ni mmoja yule. Hauwezi ukapata kwamba huyu ni yule ambaye wanasaidiana kazi. Katika Biblia tunaona Eliya, Elisha pamoja na Gehazi. Tunaona Eliya anasaidiwa na Elisha. Lakini hawa wanajua siri, wanajua wanapotoa nguvu hazitoki kwa Mungu. Ndio maana hawataki mtu awe karibu nao ili akundue siri yao. Nikushauri mtumishi wa Mungu, fuata Yesu Kristo, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa limelala. Ni wakati wa kanisa kusinduka kwenye usingizi. Ni wakati wako wewe mtumishi wa Mungu kusinduka kwenye usingizi. Wacha kufuata miujiza na ishara, fuata Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye atakutumia katika njia kubwa hata kuliko wale ambao wanadanganywa na mwovu shetani. Wacha kufuata watu, wacha kufuata miujiza. Kuna kwingine utakwenda na watakupoteza uende motoni. Fuata Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. So ukengeufu umeshatokea. Sasa sehemu iliyobakia ambaye haijatokea ni yule mwana wa uovu kutokea. Na atatokea, ataketi katika hekalu kule Yerusalemu, na ataketi hapo na atawadanganya wengi.
Makanisa mengi yatamwabudu wakifikiri kwamba ni Yesu Kristo, kumbe sio Yesu Kristo. Hiyo siku hiyo tutajifunza katika sura ya 8 kuhusu tuko wapi katika kalenda ya Mungu. Lakini sasa hivi tunafaa tuelewe ya kwamba ukengeufu umeshatokea. Apostasy has already come. Now, ni nini ambacho kimepaki? Ni yule mwana wa uovu kujitokeza. Tutaelewa namna atakavyojitokeza. Atajitokeza kupitia namna ya kumwamsha yule nabii wa uongo ambaye ni mpinga Kristo. Tutaelewa hayo tutakapoendelea kujifunza katika sura ya 8. Lakini tunafaa tuelewe ya kwamba kila sehemu sasa wanaandaa stage kwa ajili ya kuja kwake yule mwana wa uovu, yule atakayewadanganya wengi wa mwabudu. Ndio maana unapata Kenya kuna makanisa ya uongo mengi sana, tuseme karibia yote ni ya uongo. Tanzania, nchi nyingi Afrika na hata bara Ulaya, makanisa mengi yamelala na manabii wa uongo wamechukua nafasi. Sasa wanawadanganya watu na watu wengi wanawafuata. Ndio maana unapata makanisa yaliyo na manabii wa uongo ndio yamejaa watu zaidi. Biblia inasema watadanganywa, na hata yamkini waaminio wale na watakatifu watadanganywa pia. So inafaa usinduke katika usingizi, usilale. Be sober, kuwa alert kwa haya ambayo yanatokea katika dunia. Sio kila sehemu unafuata, sio kila mahali unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu apostasy has already come. Ukengeufu umeshatokea. Yaani haujui kama kanisa linatumia Roho Mtakatifu au linatumia pepo mbaya. Kitakacho kusaidia kuelewa kanisa ambalo Yesu Kristo anakuja kunyakua linafanana vipi ni Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa kukuambia ya kwamba mwili wako, Wakorintho wa kwanza 3:16, kwamba mwili wako ndilo hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anaketi ndani ya hekalu. Sasa tunafaa tuelewe ya kwamba Mathayo, Marko 13:14 na Mathayo 24:15 ya kwamba tutakapoona haya yanatokea, haya yote ambayo tunaongelea hapa yameanza kutokea. Mathayo 24 ukianza laini ya kwanza mpaka karibia laini ya 5, Yesu anatushauri ya kwamba tusidanganywe. Kudanganywa ndo dalili ya kwanza. Na kati ya wale farasi ambao wanafunguliwa, farasi wa kwanza katika Ufunuo 6, farasi wa kwanza ni farasi mweupe, yaani kuonyesha kwamba ni udanganyifu, kuhusu udanganyifu. Sasa huyo farasi ameshaajiliwa katika dunia. Ndio unaona manabii wengi wanakuja, lakini wanakuja kwa jina la Bwana, lakini ndani ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu wakali sana. Wanawadanganya wengi mno. Wanawadanganya wengi kabisa. Tunaelewa vizuri ya kwamba suluhisho lipo katika Yesu Kristo. Suluhisho sio kwa mwanadamu. Tunaelewa vizuri yeye ndiye aliyesema katika Mathayo 11:28 ya kwamba leteni mizigo yenu mizito kwangu. Lakini kwa nini tumepotea mpaka tunapeleka mizigo yetu kwa watu? Kwa sababu kanisa limelala. Hakuna anayetuhubiria injili ya kweli, injili ya Yesu Kristo. Wengi tumedanganywa na tunafuata wengine ambao wamedanganywa. Ukweli ni kwamba tunafaa tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 29. Isaya 29, tuanze na laini ya 10. Tuone Biblia inasema nini. Isaya 29 laini ya 10. Biblia inasema, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Angalia, hizi ni nyakati ambazo Bwana ametumwagieni roho ya usingizi. Kanisa limelala. Ukengeufu umeshatokea, kanisa limelala. Na Bwana ametumwagieni roho ya usingizi. Amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Manabii wamefumbwa macho, hawaoni tena unabii kutoka kwa Mungu. Maana wangekuwa wanaona unabii kutoka kwa Mungu, wangekuwa wanatuambia kwamba hizi ni siku za mwisho, andaeni njia, tengenezeni njia, maana Yesu Kristo anarudi.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa wakisema, tafadhali ukisome hiki. Akasema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri. Sasa maneno ya Mungu kwetu yamekuwa kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Yaani maneno ya Mungu sasa watu hawayaelewi kabisa, hawayapambanui. Sasa ukimpa mwenye maarifa, ukimwambia tusomee haya, tusomee hili neno la Mungu, anasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Hawaelewi kabisa. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Sasa ukimpa mtu aliye na maarifa, ukisema tusomee, anasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi. Sasa Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Enda kwa kila mtu anayehubiri neno, kwenye television, kwenye sijui makanisa au wapi, maneno wanayohubiri ni yale ambayo walifundishwa kutoka kwa wanadamu. Wanafundisha tu kila ambacho alifundishwa mahali fulani, hafundishi kila ambacho anapata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa udanganyifu umeshaingia katika dunia. Watu wanadanganya kwamba wamesikiliza kutoka kwa Mungu, lakini hawajapata ujumbe wowote kutoka kwa Mungu. Hata na Mungu mwenyewe hawajui, hawana uhusiano naye. Kwa hiyo wanaleta habari ipi? Habari ya uongo tu. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu ya kwamba usisikilize sasa wanadamu. Sikiliza Mungu anasema nini. Usifuate kile ambacho wanadamu wameanza kufundisha katika dunia. Ukifuatilia utapotea. Fuata kile ambacho Roho wa Mungu anafundisha. Ni afadhali ukapata hata mafundisho ambayo tunafundisha haya, maana sisi hatufundishi ili tupate faida, tunafundisha ili jina la Yesu liheshimiwe na kutukuzwa katika dunia yote. Sisi hatujatumwa na mwanadamu yeyote, tumetumwa na Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu tukuambie ya kwamba anakuhitaji na anarudi. Muda sio mrefu atarudi. Akirudi asikupate ukiwa katika maovu, uwe katika njia ya utakatifu, na Roho wa Mungu atakupea maarifa ya kupambanua jinsi ya kuwajua wale manabii wa uongo na manabii wa kweli. Soma neno la Mungu, likikushinda tafuta nafasi. Kama sisi kwa mfano For Christ Network, sisi sio huduma ya mtu yeyote. Huu ni huduma unaosimamiwa na Yesu Kristo na uongozi ni kupitia Roho Mtakatifu. Hatusikilizi mtu yeyote, tunasikiliza Roho Mtakatifu, tunasikiliza Yesu Kristo kupitia maandiko. Hatuhubiri kila ambacho tumesikia kwa mtu, tunahubiri kila ambacho Roho wa Mungu anatufundisha. Jitenge sana na wanadamu, jifunze kusikiliza Mungu nawe utapona. Mungu akubariki sana. Hiyo imekuwa sehemu ya pili ya masomo ya shule ya wokovu katika sura ya kwanza, siri kuu ya utauwa.
Siku zote